Wadau wa mchezo wa ngumi wameshauriwa kuwasaidia mabondia chipukizi vifaa ili waweze kuvitumia kuendeleza vipaji vyao kwa manufaa ya taifa. Mwandishi wetu Mario Cheto Njedengwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Tabata Mawenzi jijini Dar es Salaam nimetembelea jimu ya kufanyia mazoezi ya bondia chipukizi Hemedi Adamu. Nimemkuta akiwa na wenzake wakiendelea na mazoezi ya kujifunza ngumi. Hemedi Adam na Athmani Jabiri wanasema wana ndoto ya kufika mbali na pengine kuiletea Tanzania medali katika masumbwi, lakini tatizo lao kubwa ni ukosefu wa vifaa.
Vifaa vyetu vya mazoezi ndio unavyoona hivi, kama glavu hivi zilivyochanika, ndo glavu zimenunuliwa mpya, panchi begi kama unavyoona, na panchi begi nyingine booster.
Naomba watusaidie vifaa, tuletee vifaa bado vidogo. Tuna upungufu wa gloves, mapanchi begi, gadi za kichwani hatuna, padi tumepungukiwa.
Kocha wa kikosi hicho Bilali Ramadhani anasema vijana wengi wana vipaji lakini wanakosa msaada wa kiufundi na vifaa vya michezo, hali inayofanya kushindwa kuendeleza vipaji vyao.
Watakaovutika na mchezo huu waone kabisa tunahitaji kufika mbali, lakini hatuwezi kufika mbali pasipo sapoti yao. Wao mashabiki ndio ambao wanafanya sisi tuwe mbali, wao wadau ndio watu ambao wanafanya kuwa mbali. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji vifaa, mfano gloves, mfano punch bag, mfano head guard.
Mama mzazi wa Adam Sada Abu anasema kijana wao licha ya kucheza ngumi pia anafanya vizuri darasani na kuwashauri wazazi wenye watoto wenye vipaji vya mchezo wa masumbwi kuwapa msaada ili waendeleze vipaji vyao.
Naambia kama mtoto ana kipaji cha ngumi wamwache tu acheze, kwa sababu hata mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwa najua ngumi kama ngumi ilikuwa ni mchezo wa kiuni, lakini kwa jinsi nilivyoona wanavyotoka, yani wanavyoendeleza mchezo wao, sijaona kama kuna ubaya mtu akipenda ngumi.
Hii ndiyo jimu anayofanya mazoezi Hemedi Adam na wenzake kuendeleza vipaji vyao. Swali la kujiuliza, mazoezi kwenye jimu kama hii itasaidia kunyanyua kipaji cha Adam na wenzake na kutimiza ndoto zao za kuiletea Tanzania medali? Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.